Ishu nyingine pia Bahati ambayo napenda kuzungumzia, we ni kati ya wasanii ambao wa gospel ambao wanafanya collaboration na wasanii wa nyimbo za kidunia, talking about secular music. Umewahi kufanya na Eddy Kenzo kutoka Uganda, lakini pia msanii kutoka WCB Wasafi, talking about Rayvanny Raymond, umewahi kufanya naye collaboration, wimbo ambao ulifanya vizuri sana nchini Kenya. Lakini pia sasa hivi kitu ambacho pia kinazungumziwa na kuna tetesi na nafahamu pia kwamba kuna collaboration ambao umefanya na Aslay, na mashabiki zako wamekuwa wakiuliza huu wimbo utatoka lini, ni wimbo wa nani? Ni wimbo wa Aslay featuring Bahati au ni wimbo wa kwake Bahati featuring Aslay? Na pia tunapenda kujua wimbo unatoka lini, wimbo unaitwaje, kwa sababu ni tetesi ambazo zimezungumziwa na hata wewe mwenyewe uliwahi kusema kwamba kuna another collaboration ambayo inakuja kati yako na msanii wa Bongo Flava. Vipi kuhusu hii issue? Collaboration ipo au vipi? Na labda itatoka lini mzee?
Yes, Ted, Tanzania nina kolabo kadhaa ambazo zinakuja. Na nashukuru sana Watanzania kwamba walinipokea vizuri na nyimbo yangu ya Nikumbushe niliyomshirikisha Rayvanny kutoka Wasafi. Ilipokelewa sana East Africa. Yani nashukuru sana kwa the love na support. I'm really humbled yani. Huu mwaka tayari nina ngoma kubwa sana, kolabo kubwa sana na Aslay. Pia tuna video kubwa sana ambayo tulishoot Zanzibar. Ipo tayari, ni nyimbo ya Aslay ambayo amenishirikisha, kwa hivyo ni nyimbo ambayo ataitoa kwa muda wake. Lakini ni nyimbo kubwa sana, ni nyimbo ambayo ikitoka muda wote, hata kama ni miaka 2 ijayo, itakuwa nyimbo kubwa sana. Kwa hivyo tuisubiri. Nyimbo yenyewe inaitwa Nasubiri Nini? Tuisubiri au vipi? Ni Bahati tena, nimekuwa nikizungumza na Ted Agwa kutoka Bongo5, here for life.